Alisa kwa kusema ya kwamba huyu rafiki yangu anatoka UDA, ningependa kumtuma aende ambie rais ya kwamba mazungumzo ya kurekebisha katiba ni kinyume ya sheria, yeye hana uwezo, ni Wakenya wako na uwezo. Jambo lingine nimwambie aheshimu wafanyabiashara. Jambo la tatu nimwambie ya kwamba hiyo ofisi ya Musalia Mudavadi ni kinyume ya katiba na yeye ni mfanyakazi ghushi, tunamlipa na hatuone manini.
Maneno yako lakini binafsi hayawakilishi msimamo wa kituo chetu.
Ni maneno yangu. Ya mwisho ni kusema ya kwamba hatuwezi rekebisha katiba ndio wamama wapate haki yao.
Naam. Upate haki yako.
Hatuwezi rekebisha katiba ndio tufungue sava.
Naam.
Na mimi najua nataka kuambia pia Azimio ya kwamba hata kama ni Raila angekuwa president, hangekubali sava sifunguliwe.
Tunamaliza. Naam.
So tukubaliane vile tutafungua sava 2027.
Lakini sijui kama dakika chache tu
Naam. Mziki unachezwa kumaliza.
Kuna kura ya maoni.
Kuna maoni.
kidogo tu ningependa kumrekebisha kwa sababu kuweka mjadala
Kuna kura ya maoni.
Naam.
si kumaanisha rais anataka kubadilisha katiba. Ni kumaanisha hilo ni jambo litaongelewa, serikali itakubali ama ikatae.
Unamaliza. Naam. Naam. Naam, shukran.
Yes.
Bahati maliza.
Haya, kura maoni ya wananchi wetu hapa